Unaangalia Tuos TV. Karibu. Asante.
Ala. Uko nyumbani eh? Okay, basi tafadhali sana na napitia hapo, nimeshuka stendi. Ndio, niliamua nije kwa mguu ili nipitie kwako. Sawa, nikukute basi, nakuja sasa hivi. Okay, sawa sawa. Asante. Hodi. Hodi.
Karibu.
Asante.
Karibu bwana. Aha. Karibu ndugu yangu.
Salama, habari?
Salama za kwako?
Ah, safi, habari ya uzima.
Ah, namshukuru Mungu kikweli.
Okay. Ah, mimi ndo nilikuwa nimekupigia simu nikahitaji nije hapa tuonane.
Ah, okay. Karibu sana.
Okay, Mansini eh?
Yeah, of course ndo mimi.
Sawa bwana Mansini. Mimi naitwa Riziki Evaristi, ni mwenyeji wa eneo hili hapa, lakini pia nimebahatika kujenga katika hili eneo.
Naam.
Isipokuwa tu majukumu yangu huwa nafanyia mbali na hapa, ndo maana huwa sionekani mtaani. Bwana Mansini, naomba nikuulize kitu. Bwana Mansini, umeoa?
Ah, hapana bado, kikweli bado. Bado sijafanikiwa kuoa.
Okay. Kuna binti anaitwa Rose, unamfahamu?
Rosie. Hapana, simfahamu Rose.
Sikiliza bwana Mansini, mimi nimekuja hapa kwa heri. Ningekuja kwa shari hapa pasingekalika ndugu yangu. Kwa hiyo naomba tuwe mkweli. Unamfahamu Rose kwa mara nyingine?
Ah, kikweli Rose namfahamu lakini sio kiundani sana. Namfahamu kwa sababu ni wote tunakaa mtaa huu. Kwa hiyo Rose mimi namfahamu lakini sio kiundani sana hapana.
Okay, ushawahi kusimama naye eneo lolote lile au kujadili jambo lolote?
Ya, kikweli nisha kusimama naye sehemu.
Okay, sasa bwana Mansini, sawa. Umesikia? Rose unamfahamu? Fanya hivi. Shika bahasha. Pokea, shika.
Mbona nimpa kiasi kingi kama hivi?
Hiyo pesa niliyokukabidhi hiyo ni ya kukuzuia wewe kuwa na Rose kwa aina yoyote. Rose ana ujauzito. Nimejitahidi kufuatilia kwa sababu nilikuwa naelewa kila kitu ambacho kinaendelea. Ujauzito ule ni wa kwako. Wewe ndio umefanya ile kazi. Sasa mimi nimekupa kiasi cha fedha hicho, sina maana ya kukuhamisha mtaa au nini. Na kitu kingine pia, nilikuuliza awali umeoa ukaniambia hujaoa. Sasa fedha hiyo ikakusaidia kupata binti mzuri na ambaye mtaendana na wewe mkafanye maisha. Not that iwe mwanzo na mwisho wewe kuwa na Rose. Sawa eh?
Sawa.
Sikiza bwana Mansini, kitanda hakizai alamu hata siku hii. Niachie ile mimba nitailea mimi mwenyewe.
Hamna shida baza, mimi nimekuelewa. Mimi nitaachana naye bwana Rose. Na wala hutosikia kitu chochote.
Ah, nimesahau, sikiliza. Najua wewe na mimi hatufahamiani. Sawa eh? Lakini ikija kupata dondoo ya aina yoyote ile kwamba wewe kuna kitu kinaendelea baina ya wewe na Rose, utanijua mimi ni nani. Asante kwa hili ndugu yangu.
Najuta sana kwa kitu nilichokifanya. Nimemkosea sana mume wangu, tena sana.
Hata sielewi nianzie wapi. Ashaniambia matatizo yake, nimeshindwa kumwamini. Nimetoka nje ya ndoa, nimefanikiwa kupata ujauzito. Nimemwambia ujauzito wa kwake na amekubali, lakini nahisi itakuwa tatizo endapo pale mtoto atakapozaliwa hajafanana naye. Hata ikiwezekana anipe tu talaka nirudi kwetu, maana tayari nimeshamkosea sana. Siwezi nikaruhusu ale damu sio yake. Kwa upande mwingine najiona niko sahihi kwa kutoa ujauzito, nahisi nipo huru.
Mke wangu Rose. Vipi, kwa nini unaumwa kiasi hiki afu hujanipigia simu? Mke wangu, huoni kama unakitesa kiumbe kilichomo tumboni?
Samahani mume wangu,
Nikusamee kwa nini umeenda hospitali lakini mama, ungeenda hospitali basi.
sina tena mimba.
Aya we mai we ni kungu yo. Ha! Hey, umeua mama. Eh? Vipi una mimba? Rose una mimba vipi Rose una mimba?
Nisamehe mume wangu, najua nimekosea, tena nimekosea sana.
Imeenda wapi hiyo mimba kwani?
Nimefanya hivi kwa sababu sija katika mawazo ya kunichukia wala kuchukia wanawake wengine. Nilijua matatizo uliokuwa unaniambia, nilijua matatizo ya uongo. Sikutaka kufanya hicho kitu, wala sijawahi weza kukusaliti wala kukuumiza. Ile mimba ilikuwa sio yako. Nimefanya hivi ili kuepusha aibu katika familia yako.
Ah! Mimi na familia yangu nampenda nani? Eh? Ah! Umetoa nini hata kama ilikuwa ya kwangu? Umetoa nini? Ungekufa wewe ingekwaje? Mimi ningeeleza nini wazazi wako? Eh?
Bora hata nikifa na mimi kuliko ambaye aibu ingetokea. Naomba nisamehe mume wangu, najua nimekukosea sana.
Sikiliza, sikiliza Rose. Hii ni nyumba na ndani ya nyumba kuna siri. Sawa eh? Nini maana ya nyumba kama unazitoa siri? Yaani kama mtu anafanya fanya tu mambo yake bila kila kitu unapaswa kunishirikisha mimi kama mume wako Rose. Sawa.
Sio hivyo mume wangu, najua tumehangaika sana kwa ajili ya kutatua hili tatizo, ila nimefanya hivi ili nijue nani ana tatizo kati yetu.
Tungeajenga vizuri haya mambo yangeenda vizuri. Mimi mbona natambua kama na tatizo? Mimi nimefuatilia, nimepeleleza na nikatambua kama una ujauzito. Nisha kukuuliza? Eh? Mimi nimewahi kukuuliza wewe? Mbona nilitulia tu kimya? Nilitulia kimya kwa sababu ninajua.
Bado mume wangu, nilikuwa sijaamini,
Uniamini sasa, uniamini sasa unaua kiumbe. Sasa utaniua na mimi humu ndani.
sijapanga kukusaliti mume wangu.
Unaua kweli jamani.
Naomba nisamehe.
Sawa, okay? Mimi nimekubali. Mimi nitakusamehe sawa Rose. Mimi nitakusamehe sawa. Mungu akusamehe, umeua wewe. Na tena umevunja amri ya 10, umeua. Ah.
Mume wangu, sio makusudi yangu kufanya hivyo. Hapana mume wangu, sikutaka kukutia aibu katika familia yenu. Hata hivyo nilikuwa nakusubiri ili unipe talaka.
Sasa Rose, mama sikiliza Rose. Awali si ungenipigia tu simu kwamba bwana nataka nifanye hivi sasa talaka. Talaka vipi tena mke wangu? Eh? Masuala ya talaka nakujaje vipi? Nakupenda sana mama. Au ulifanya hivi makusudi tu ili baadaye useme bwana kupe talaka? Ulifanya makusudi Rose, unipende?
Hapana,
Sasa kwa nini unafanya maamuzi kama hayo mama?
Labda kama ulikuwa unipendi ukaamua tu ufanye hivi ili baadaye useme mume wangu niandikie talaka, okay. Usifanye hivyo mama, sawa Rose? Nakupenda sana.